Yes, we back again tena kwenye online TV yetu. Ni kuombe tu kama bado hujaungana nasi, basi hakikisha unagusa button nyekundu chini ya video yako na moja kwa moja itakuletea alama ya kengele. Ukigusa alama hiyo, basi amini ninachokuambia kwamba tayari utakuwa umeungana nasi na utakuwa sehemu ya kupokea kile chote ambacho sisi tunakuwa tumekiweka kwa wakati. Kama unakumbuka vizuri kile ambacho kilitokea pale Dar es Salaam ambako Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipokuwa akitoa hotuba yake kwenye ufunguzi wa makazi mapya ya askari magereza na kuzungumza mambo mengi sana, ikiwepo swala zima la mbunge wa Mwibara kwa maana ya mheshimiwa sana aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola. Na ishu kubwa ambayo Mheshimiwa Rais alizungumzia ni kwamba Wizara ya Mambo ya Ndani ni miongoni mwa wizara ambazo zinampa mawazo mengi sana Mheshimiwa Rais kwa sababu ya utendaji kazi ndani ya wizara hiyo. Sasa siku chache zikapita, kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Zitto Zuberi Kabwe aliandika maneno mazito sana ambayo ukiyasoma au ukipitia kile ambacho amekiandika unaweza ukaona kabisa ni namna gani ambavyo yeye pia aliguswa na swala hili. Zitto Kabwe ameandika, Rais Magufuli amesema Kangi Lugola na wenzake wamesaini mkataba bila ruhusa ya bunge. Hii ndiyo standard. Mkataba gani? Mbona kama hiyo ndiyo standard, wengi hawapaswi kuwepo ofisini, hata yeye mwenyewe. Ujenzi wa Chato Airport shilingi bilioni 69 haukupitishwa na bunge. Ununuzi wa helikopta ambao uligharimu US dola 13 sawa na milioni 200 za kumlinda yeye rais haukupitishwa na bunge. Mkataba wa SGR haukupitishwa na bunge shilingi trilioni 5. Mkataba wa passport mpya haukupitishwa na bunge shilingi bilioni 230. Ununuzi wa ndege haukupitishwa na bunge trilioni 1.5. Juzi serikali imesaini mkataba wa Boeing kununua ndege ya pili ya Dreamliner kwa mkopo bila ruhusa ya bunge, wala huo mkopo haumo kwenye mikopo iliyoruhusiwa na bunge. Mkataba wa Barki haukupitishwa na bunge. Rais aliidhinisha fedha shilingi bilioni 600 kutoka Benki Kuu ili kununua korosho zilizoleta hasara ya US dola milioni 500 ambazo ni sawa na trilioni 1.2 bila idhini ya bunge. Tangu lini rais anaheshimu bunge? Kuna jambo sio hili, amesema rais. Najua kosa la Kangi kufanya deal kwa kumzunguka rais. Rais amekasirika. Rafiki yangu Kangi, hukujua kuwa hakuna deal bila mkono wa rais. Hoja ya bunge ni kisingizio tu. Hiki ndicho ambacho Zitto Zuberi Kabwe alikiandika na kushare kile ambacho anahisi kilikuwa ni sahihi kwa upande wake. Haikupita muda pia aliyewahi kuwa waziri wa wizara hiyo, kwa maana wizara ya mambo ya ndani, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, naye aliandika pia maneno ambayo kwa namna moja au nyingine kilikuwa ni kumrekebisha Zitto Zuberi Kabwe kwa kile ambacho Mwigulu Nchemba aliamini si sahihi juu ya kile ambacho Zitto Zuberi Kabwe alikiandika. Mwigulu Nchemba anaandika, Bwana Zitto, jifunze kutafakari kabla hujaandika. Rais ameongelea mradi wa hovyo na amesema mradi huu hauko kwenye bajeti wala haukupitishwa kwenye baraza la mawaziri na bunge. Sasa miradi kama airports, SGR, passports, ununuzi wa ndege na vinginevyo unavyosema ni miradi iliyopo kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM, imepitiwa na baraza la mawaziri, ipo kwenye bajeti na imepitishwa bungeni. Hacha kupotosha watu, mikataba huwa haisainiwi bungeni wala hakuna siku bunge litajadili mkataba wa mradi, labda maazimio na taarifa ya mkataba. Kwa mikopo, kila mwaka serikali inaleta mapendekezo ya kukopa kwenye bajeti kuu na tunapitisha. Sasa mantiki ya unachokisema iko wapi? Kama kawaida yako unapotosha kwa makusudi, kisiasa na kirafiki. Nani asiyejua ulikuwa kamati moja na Kangi na wengine uliwatumia sana kwa maslahi binafsi? Watanzania wanaokumbuka urafiki wenu ule na kwa maslahi yenu binafsi. Hiki ndicho ambacho Mwigulu Nchemba pia aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani alishare pia muda mfupi tu baada ya kuona kile ambacho kimeandikwa na Zitto Zuberi Kabwe ni kama hakistahili kuandikwa, lakini pia ni kama alihisi ni kashfa mojawapo moja kwa moja kwenda kwa serikali.
Ambayo inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Unaweza ukaacha ujumbe wako hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kushare ili uwe sehemu pia ya kupokea na kuendelea kufurahia zile habari zote ambazo sisi tunakuwa tumeziweka hapa kwenye online TV yetu kwa wakati.